Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa mara nyingine tena, hayatuk fursatuk, maisha yako ni fursa yako. Hayatuk, maisha yako. Ninachokikusudia hapa, pumzi zako, mapigo ya moyo wako, harakati zako, usiku wako, mchana wako. Haya ndiyo maisha yako yamekusanyika kwenye neno alwaqt, wakati, time. Ndiyo chance ya kipekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa kama rasmal. Wakati ni rasmal kwa mwanadamu, ili ufanye biashara na Allah tabaraka wa Ta'ala, na una mwanzo na una mwisho. Kuumbwa Adam alayhi salam mpaka kuzaliwa mimi na wewe na watakaozaliwa na ule umri tunaoishi ni sehemu ndogo katika muda mrefu sana. Sasa lazim tuthamini wakati. Ikiwa wataka kujua umuhimu wake, basi kama Muislamu tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyofungamanisha wakati na kila jambo letu, maisha yetu yote wakati, ibada zetu zote zimefungamanishwa na time. Sala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Alhajj ashhurun ma'lumat. Zaka ifike nisab mwaka, yani ipitiwe na haul, na ibada zote nyinginezo ndugu zangu. Bal hata unapokaa kuleta adhkar, alwaqt, kila unachokifanya, harakati zako zote zinaenda na wakati. Ikiwa waona bado hujakinai kwamba kuna umuhimu katika mtu kuthamini wakati wake, tazama Allah tabaraka wa taala kajalia viapo vyake vyote kwenye Qur'ani ni juu ya wakati. Allah Mola wangu na Mola wako yuwaapa, na kuapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kuapa kwa mtu wa kawaida. Mungu ana haki ya kuapa na chochote. So Mwenyezi Mungu hawezi kuapia kitu kisichokuwa na thamani. Mungu anapoapa na kitu ni kuonyesha kile kitu kina thamani kubwa. Tazama kwenye Qur'an, wal-layl wan-nahar wash-shams wal-qamar wal-fajr wal-asr. Hajaacha zama ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa hizo zama. Bado ndugu yangu Muislamu, hujaona thamani ya wakati? Vipi tutaweza kuhifadhi wakati wetu? Tutaweza kuhifadhi wakati na kuuthamini wakati ikiwa katika masaa 24 yetu tuko kwenye kutengeneza, kufanya yaliyokuwa mazuri yatakayotupa sisi ajira. Na kuthamini wakati vile vile ni kutoupoteza wakati katika jambo lolote ambalo halitotupa sisi faida aidha ya dunia au ya akhera. Huko ndio kupoteza wakati. Nataka pia kurekebisha jambo moja ndio muone uzuri wa dini yetu ya Kiislamu kuhusu jambo hili la kuhifadhi wakati. Siku moja nilionana na mtu katika mazungumzo, akaniambia, Sheikh, wachoka sana. Nikamwambia ndiyo, mambo yangu ni mengi, kazi zangu ni nyingi, harakati zangu ni nyingi. Kisha akasema, lakini heri nyinyi mnaotumia wakati wenu kwa ajili ya Mungu. Nikamwambia sio sisi peke yetu. Kama akili yako ya kuambia kwamba wakati watumika vizuri mtu anapokuwa labda anaswali, anafunga, anasoma Qur'ani, hujafahamu. Sisi Waislamu kila tunalolifanya la kheri kwenye ule muda huwa hatujapoteza wakati. Hata unapokuwa wafanya kazi zako za halali, uko zako ofisini, waendesha gari kwenda kazini, lolote, hata mwenye kutafuta riziki ya halali bado muda wake ule ameutumia katika kheri. Bali wanazuoni wanatuambia hata mubahat, kucheza mpira mathalan, kula chakula mathalan, kustarehe na mke wako, zote ni katika mubahat. Unapoeka nia nzuri kwamba wewe wayafanya yale kwa ajili ya kutaka nguvu ya kufanya kheri, nala nipate nguvu za kumwabudu Allah, nafanya zoezi ili niwe mu'minun qawi, namfurahisha mke wangu, yote hizo ni sadaka, na unakuwa hapo pia hupotezi wakati, bali unautumia katika kheri. Kwenye sehemu yetu ya pili tutakamilisha kuhusu mada hii, hayatu ya maisha yako ni fursa yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.